Good morning mtazamaji wangu. I'm back because of grace of God this morning. Leo tunakuja kuongelea njia ya kurekebisha wanawake ambao wanavaa nguo fupi, wanavaa baika kwa barabara, wanaaibisha waume wao, wanaaibisha watoto wao, wanafanya watoto wachukue malezi mabaya kwa wazazi hao. Leo tutasema zile vitu ukiwa mke utafanya, ukiwa mke au mume utafanya. Tutaanza na mke. Ukiwa mwanamke unastahili one thing, wakati unavaa baika unaenda nayo kwa barabara, unalea kizazi chako kwa hizo tabia, na hizo tabia ndio unakuta mtoto akiwa mkubwa hautaweza kumrekebisha juu atakwambia hata wewe mama ulikuwa unavaa hivi. Kwa hivyo atakuaibisha, hatakuwa hata na heshima kwako. Hiyo ni moja. Ingine, kile utalea kizazi wakati unavaa nguo mbaya ambazo ni za aibu, watoto wakichukua hiyo kope yako watakuwa kama makahaba kwa nyumba yako wakiwa wasichana, because watavaa hivyo, hata neighbor watakuwa wanawachokoza na kulala na wao. Hiyo ndio uchungu utapitia ukiwa mama ambaye unavaa nguo za aibu mbele ya watoto wako. Ingine, wakati unavaa nguo hizo fupi mbele ya watoto wako, unastahili kuelewa one thing, hata ndoa zao kujenga, wakipata watu ambao wako na adabu ya kuvaa nguo nzuri, juu uliwazoesha kuvaa baika na nguo fupi ambazo zinaonyeshana mpaka mapaja yao, utashangaa sana watoto wako wakitupwa ama wakae bila kuolewa, juu watachukiwa na wanaume, juu wataonekana huwa wanajiuza, wataitwa maraya na si maraya. Kwa hivyo mwanamke uweze kurekebisha na Mungu atakubariki. Kama unataka kizazi kizuri ukiwa mwanamke, badilisha hizo mavazi unavaa leo hii, ndio watoto wakope. Na kaa uko umeanza, ambia watoto ya kwamba nilikuwa nafanya mbaya kuvaa hivi, nataka tuvaage hivi, ndio hata nyinyi mkiwa wakubwa mkae maisha mazuri. And you are going to change your generation to generations of blessings and wonders. Leo tutaenda kwa wanaume, njia ya kurekebisha wake wetu, ama zile vitu zinafanya wake wetu wavae bikers. Ni sababu wanaume wengi hawanunulii wake wao nguo. Unasahau mke wako, we nguo humnunuliagi. Tuwe wakununulia wake wetu nguo na kuonesha nguo ambazo zinafaa, ndio waache kuvaa bikers kwa barabara. Ingine, nguo fupi wanavaa juu wanaume wengi hawanunulii wake wao nguo. Unakuta mwanamke akienda mtumba anapata kanguo kafupi, na hiyo ndio bei ambayo pesa ambayo aliyo nayo ananunua, anakuwa wa kuvaa ile nguo, na unakuta anatembea nayo juu anajua hata mzee huwa haumshughulikii. Waume tu wakununulia wake wetu nguo na kuonesha nguo ambazo zinafaa na nguo nzuri ambazo we mwanaume unapendezwa nazo. Na wanaume, kitu kingine ningesema, wacha kuvalisha nguo, kuambia bibi yako avae nguo mbaya ambayo unajua kwamba unamwaibisha na unalea kizazi ambacho kitakuwa cha aibu kwako. Turekebishe wanaume, tuoneshe wake wetu we love them, kuonesha kwamba akikosea mrekebishe kwa upole. Akivaa nguo ambayo ikufurahisha, mwambie babe, hii nguo juu ya watoto wetu tutaharibu generation. Na ukimwongesha kwa upole, juu wanawake ni wa kuelewa. Ukimwongesha kwa upole na ataweza kurekebika na kuwa mwanamke ambaye atakuwa baraka kwenye kizazi chako. Kitu ingine, wanawake, wanaume tusiwe wa kwenda kuhanya nje. Hiyo inafanya wanawake wanavaa bikers outside there ndio waweze kurevenge vile wewe ulilala na wanawake wengine. Tuache kufanya mapenzi ya mipango ya kando. And if we do that, wake wetu watatupa heshima na atatunza ule mwili juu anajua mume wake anamheshimu. And if you do that all, Mungu atatubariki na tuwe familia yenye baraka na watoto wenye baraka ambao tutapata na tutaona mafanikio in our future. God bless you for watching me. My name is PST Maombi. Thank you. God bless you.